Honorable Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA elected 2027 kwa ward, Kholera Ward. Mr. Speaker, naingia kwa mada, natangulia na hii mada ya Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Wachiuri Wajackoyah. And Mr. Speaker, inafaa ujue ya kwamba 2027 Ruto ako na kura moja, mimi Nuru Okanga niko na kura moja, mwingine hapa ako na kura moja na mwingine na mwingine. Mr. Speaker, nataka nikuambie in 2027 kura ambayo inakuja, nyinyi pigeni tu mdomo hapa mkisema oh, Ruto anaenda mpaka 2032, oh, hakuna mtu anatoa Ruto, oh, nani alijua? Ni nani alijua ya kwamba Raila Odinga anaweza sema Kibaki tosha, Kibaki aondoe uongozi, Kibaki aondoe uongozi wa Moi, na ilikuwa na deep state. Nani alijua? Mr. Speaker, ile maisha tunakaa saa hii, ile maisha ya saa hii tukiongea sasa, maisha yenye vijana wako saa hii na wamama na wasichana wale wasomi wako na degree, wako na master, wako na PhD, wako na diploma, hawana kazi. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hatutapiga kura kwa sababu Raila Odinga ameungana na Ruto. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Point number 2. Point number 3, hatupigi kura kwa sababu Ruto amesaidia Raila akaenda AU. Hiyo ni benefit yao huko. Hiyo ni benefit yao huko kwa nyumba yao. Raila akienda AU ataandika watu wangapi kwa hii bunge? Kama amepatiwa mkate na hajaleta kwa hii bunge, lazima tuongee ukweli. Na mimi sipingi, namwambia ukweli. Bunge la Mwananchi limesimama na Raila Odinga vya kutosha for long. Si tafadhali. Hiyo sio tafadhali, na turequest mtu na tubembelezi. Don't ask me any question.
Order, order, order.
When you are speaking me, I'm very quick quiet. Listen.
Order, order,
When I'm talking, listen.
order, order, order.
Mr. Speaker, don't take any question.
Order. Order, order, order.
Can you give me a time to explain this matter?
Order, order. I'll add you more time. Nitakuongeza masaa. Nitakuongeza.
Okay, continue.
Hatutakuongeza. A point of order number one kwa Nuru nani Omosh, alafu malizie hiyo point of order.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member, nimesikia Raila Amolo Odinga hakuna kitu saini bunge la Jacaranda. I think mimi ndio sijakuwa kwa hii bunge. I think juzi member mwenye ako floor saa hii alisema vizuri, mwenye alimpea 80,000 ni Raila Amolo Odinga. So mimi najiuliza anasemaje Raila Amolo Odinga kuna kitamsaidia nayo, na Raila Amolo Odinga anampea 80,000. Atuambie kitambaungie ODM. Hakuna kitu yote yenye Raila Amolo Odinga asampea. Hilo swali yangu.
Sawa. Point of order number two.
Swali ya pili niko nayo. Nuru, nasema hakuna kitu yote Raila Amolo Odinga amewahi leta kwa ground. Kuna watu wenye wako na certificate hapa, Raila Amolo Odinga hajawahi kuandika kazi. Sasa mimi nataka kuwauliza wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga wakakosa kazi?
Mr. Speaker, nitaanza na swali Omosh.
Order, order, order.
Ni swali mzuri sana.
Order.
Ni swali mzuri sana. Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema sipingi Raila Odinga. Kitu ya kwanza nimesema na nitarudia ya kwamba hii bunge la mwananchi, personally mimi Raila Odinga ashainipea pesa mingi kando na hiyo 80,000 nakubali nayo. Mimi peke yangu nimesema, mimi peke yangu. Baba alinitumia pesa kwa magonjwa ya mtoto yangu, nilishukuru. Nimesema wakati amekimbiza ng'ombe akashika, vijana wengi wamesoma, mimi sijasoma. Naongea behind wananchi, siongei behind mimi. Mimi naongea behind wananchi, behind wananchi ndio mimi naongea, kwa sababu hao wananchi,
Sio behind.
Bwana, nyamaza niongee. Wewe ukiongea, ukiongeleshwa unanyesha. Kwani wewe unanyesha? Mr. Speaker, Mr. Speaker, hawa wananchi wote hawawezi ongea, lazima tukue na mtetezi wao. Ndio nimesema kama baba Raila Odinga, kiongozi wetu ambaye tunapenda, wakati.